Sana wa jeshi hili, kaka yangu, ndugu yangu Luteni Kanali Saidi Ali Juma Shamhuna, kwa namna anavyokipamba kikosi hiki, anavyokiweka kiimara kwa ajili ya kukitengeneza kiuzalendo na ushupavu na ukakamavu kabisa katika harakati mbalimbali za ukombozi wa nchi yetu na kuilinda nchi yetu ndani na nje ya taifa letu.
Ni wako.
Nataka niseme kwamba jambo zuri linaigwa, na hili nilisema mwanzo kwamba kama kuna jambo zuri ambalo wakuu wa vikosi hivi vya ulinzi na usalama wanalifanya katika kuwajenga vijana wetu hawa, maaskari wetu wa kawaida, ni kupitia forum kama hizi, sherehe kama hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo wito wangu, vikosi vingine viwe vya SMZ, viwe vya SMT, mambo haya ni mazuri kuyafanya, kwani yanawajenga kisaikolojia majeshi yetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, katika kuhakikisha pia wanakuwa wakakamavu kiakili, kiafya, lakini pia wanajenga confidence za kuhakikisha kwamba wao ni wafia nchi hii. Na nadhani chuo kizuri cha kuiga ni hapa KVZ. Wakija KVZ watajifunza mambo mengi, na kwenye hili hatutaki mbwembwe. Sisi kama wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama, bahati nzuri ni watu tuliozaliwa na kulelewa majeshini. Mfano mzuri wa kuiga, waje KVZ na wengine waone mambo mazuri kama haya yanayofanywa hapa.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie happy new year.
Na nyinyi nakutakieni heri ya mwaka mpya kwa mafanikio makubwa ya jeshi letu la KVZ chini ya kiongozi wenu makini kijana Kanali Shamhuna pamoja na familia zenu zote. Happy New Year, na nawatakia kila la heri.
Okay, asante sana mheshimiwa.
Nawashukuru sana.
Tupo na mwanadada mimi simjui, lakini pia namuona amependeza sana, lakini leo hii hapa ilipofika saa 6 kamili huyu amezaliwa. Kwa hiyo leo tuweze kumuuliza mwenyewe furaha yake ikoje, lakini pia amependeza. Nani ambaye aliweza kumpamba mpaka akafikia stage ya kupendeza sana?
Kwa jina naitwa Captain Mwanjaribu kutoka KVZ, na designer wangu alonipamba anaitwa Jamaa Msaluni ambaye yuko Michenzani namba 8 nyuma pale. Ukienda pale huna noma, atakupendezesha tu. Na nashukuru Mungu kwa kupokea mwaka mpya huu wa leo, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku yangu ya kuzaliwa. Nimefurahi sana kwa kweli, na nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu anijalie na anipe umri mrefu, anipe mafanikio mema, nikae vizuri na mabosi zangu na wafuasi zangu na familia yangu pia na mume wangu pia.
Kwa hiyo nataka kuniambia tayari umeshaolewa?
Mimi nishaolewa.
Mpenzi mtazamaji ambaye uko huko nyumbani, baada ya kuweza kumsifu kwamba amependeza, naamini kwamba kuna kitu umekigundua katika moyo wako. Ameshaolewa, ni mke wa mtu. Mimi nikwambie heri ya mwaka mpya, lakini pia happy birthday.
Happy New Year, happy birthday.
Okay, asante sana. Kwa mbali namuona mwanadada pia amependeza sana, tutaweza kupiga naye story. Awali yote kwanza nikwambie umependeza sana.
Asante.
Okay, kwa faida ya wapenzi watazamaji wa KVZ Online TV wanataka kujua unaitwa nani, halafu umependeza sana, ni nani ambaye aliyekupambisha siku ya leo?
Naitwa jina langu Mariam Musa Mshuda. Aliyenipambisha siku ya leo ni na Makeup Saluni. Ndio hivyo.
Okay, asante sana. Furaha yako ikoje leo kupitia kuweza kuaga mwaka 2024 na kuweza kukaribisha mwaka 2025?
Kiukweli tumefurahi sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mwaka mwingine, na pia tumuombe Mungu atuzidishie baraka katika mwaka unaokuja. Yaani in short nimefurahi na sherehe yetu, tumefurahika na kiongozi wetu, tunashukuru.
Okay, umeweza kuaga mwaka 2024 na kuweza kukaribisha mwaka 2025. Kitu gani ambacho kilichokukuta katika mwaka 2024 ambacho ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha yako hutoweza kuisahau?
Ni changamoto kubwa ambayo siwezi hata kuielezea. Yaani siwezi kuelezea kwenye jamii, lakini itabaki kwa siri yangu, ila nikikaa yaani sifikirii kama nilikuwa mzima mpaka leo.
Okay, asante sana. Mimi nikupe hongera sana kwa kupendeza, lakini pia nikwambie happy new year.
Happy New Year na wewe.
Okay, asante sana.
Asante.
Okay, usiku mwema.
Okay.
Okay, leo tumeweza kuaga mwaka 2024 na kuweza kukaribisha mwaka 2025.
Ndio.
Furaha yako ikoje?
Na furaha kubwa sana. Yaani nimefurahi, imepitiliza, sijui nisemeje. Kwa sababu unaona viongozi wetu wanapopambana na hali halisi ilivyo, unaona kama KVZ imekuwa sio KVZ ambayo tulikotokea na tulivyo sasa hivi. Sasa KVZ imekuwa. Kwa hiyo Sasa hapa tupe support tu viongozi wetu, kila kitu kiwe na mwakani tuweke hai, yazidi huko haya yaliyofanyika mwaka huu.
Naamini katika mwaka 2024 umekutana na changamoto nyingi sana. Umejipanga vipi kupitia mwaka 2025?
Kwa hiyo kujipanga na changamoto zilizopita na zinazokuja, kunatoka mipango mikubwa, sio mipango ya muda ya hapa na pale. Kwa hivyo nitapunguza kidogo kidogo, ambayo yale ambayo nilikuja nayo hapa niache kidogo kidogo mpaka itafika spidi kipindi nitakuwa niko yatapungua, siwezi kukata moja kwa moja.
Okay, asante sana. Mimi nikwambie Happy New Year.
So kwa sote bwana.
Okay, asante sana. Huyu hapa anaitwa Tifa, ni mmoja tu Zanzibar, hakuna mwingine.
Asante sana.
Amependeza sana. Habari yako Tifa?
Nzuri, mambo mzima.
Poa mzima. Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya pia.
Umependeza.
Asante.
Okay, tumeweza kuona katika sherehe hii ya kuweza kuaga mwaka 2024 na kuweza kukaribisha mwaka 2025. Wewe ndiye ambaye unaifungua champagne. Swali ambalo tunalojiuliza ni kitu kimoja, kwamba kwa nini kila mwaka ufungue wewe champagne? Nini siri ya mafanikio yako?
Hamna siri yoyote ila tu ni ujuzi, ni ile ujuaji mwingi. Hamna mtu ambaye anajua na uzoefu wa champagne zaidi ya kwangu mimi.
Okay, mimi nikwambie hongera na umependeza sana.
Asante sana.
Swali tu la uzushi, nahisi kwamba wewe upo miongoni mwa kampuni ya KVZ. Mmefanya vitu vingi sana katika mwaka huu hapa 2024. Mkakati wenu ukoje kupitia mwaka 2025?
Mwaka 2025 tunategemea kuwa na miradi mbalimbali ambayo itatufanikisha zaidi na kutuwezesha tupandishe class ya KVZ Construction Company Limited insha Allah.
Okay, malengo yako yakoje wewe binafsi mwenyewe katika maisha yako kupitia mwaka huu?
Mwaka huu nategemea Mwenyezi Mungu anisaidie, anijalie uwe mwaka wa heri kwangu inshallah, anipe uwezo wa kila kitu, everything okay, na anijalie kila la heri kwangu inshallah.
Okay, mimi nikutakie heri ya mwaka mpya na usiku mwema.
Asante na kwako pia.
Okay. Miongoni mwa waimbaji wa taarabu maarufu sana katika visiwa vyetu vya Zanzibar anaitwa Husna Kitoto. Husna Kitoto, leo umeweza kupata mwaliko katika viwanja vya makao makuu ya KVZ. Unajisikiaje baada ya kuweza kualikwa?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuja kufurahi na wenzangu kwa kuingia mwaka mpya wa 2025.
Okay, baada ya kuweza kuona pashpashi mubashara na burudani jinsi ilivyokuwa bulbul wenyewe wanaweza kusema watoto wa mjini, kiupande wako wewe kama wewe leo hii umeweza kuaga mwaka 2024 na kuweza kukaribisha mwaka 2025 katika kikosi cha KVZ. Furaha yako ikoje mwenyewe?
Nashukuru, yani nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana sana sana.
Okay, najua kwamba umekutana na changamoto nyingi sana katika mwaka huu, changamoto ambazo nyingine zilizokuweza kufanya uweze kuumiza akili yako na usiweze kusahau. Unaweza kuniambia ni changamoto gani ambayo utaweza kuisahau uliokumbana nayo katika mwaka 2024?
Hapana, changamoto za kawaida kwa binadamu, yani ni hali ya maisha. Changamoto zote zilizonikuta ni za kawaida.
Umejipangaje kupitia kazi yako pamoja na wewe mwenyewe maisha yako katika mwaka 2025?
Kwanza kwenye kazi yangu wajipange, kuna kazi nyingi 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 nyingi. Mungu akipenda kuanzia tarehe 5 kuna kazi kama 5 hivi tutaachia inshallah.
Okay, mimi nikutakie heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako pia.
Okay, asante, bye.
Haya, bye.
Okay, asante sana. Mimi labda tu niweze kuzungumzia kitu kimoja. Niliona kalenda ambazo za mwaka 2025 na lakini pia nimeona ni kalenda ni nzuri sana. Nataka nijue tu hizi kalenda mlitengeneza nyinyi ama kuna ofisi nyingine ambazo ziliweza kuratibu hii kalenda?
Ya, kalenda kutoka Habari na Picha ni jopo la wahariri, tunaweza tukasema hivyo, waandishi pamoja na presenter wamekaa na wakabuni kile kitu, ndipo hii leo rasmi baada tu ya kuingia mwaka mpya na kalenda mpya za kikosi cha KVZ zimetoka. Naamini ni kalenda ya kwanza kutoka kwa haraka haraka, kwa sababu baada tu ya kumaliza pashpash, wakuu wetu na viongozi mbalimbali tumewakabidhi zawadi ya kalenda ile. Kwa hivyo ni jambo jema, lakini vile vile kwa wanaohitajia basi zinapatikana ndani ya kitengo cha habari na picha makao makuu KVZ.
Mimi kiupande wangu hii mic nataka nikuachia wewe, mimi niweze kuaga, lakini pia hii mic nataka uweze kuaga leo kupitia hii Mwaka mpya ama sherehe ya kuweza kuaga mwaka na kuweza kukaribisha mwaka uweze kuaga. Kwako Mike. Mimi Abdul Latif, habari na picha, nikwambie bye bye. Kuwa na Mnemo. Mnemo ndio ambaye ataweza kuaga, nimwachie Mike kiupande wa kwake.
Ni kushukuru sana mtazamaji wa KVZ Online TV. Moja kwa moja tulikuwa mubashara katika matangazo ya sherehe za kuadhimisha mwaka mpya wa 2025. Hatuna la ziada, tukutane siku nyingine. Bye bye, happy